Na msikilizaji, moja kwa moja kutoka mjini Bonn, karibu sasa katika safu ya uchambuzi, na miongoni mwa utakayoyasikia ni pamoja na Urusi imeendeleza mashambulizi yake dhidi ya miji muhimu nchini Ukraine, na huko Kenya
Ni mwaka moja na nusu, lakini kwa matendo na umaarufu umri wetu ni miaka 50, na hii imetokana na juhudi za wananchi wa Kenya.
wajumbe wa chama cha UDA wamemuidhinisha naibu rais William Ruto kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu. Mwaka mmoja wa Rais Samia na sekta ya uchumi, wananchi walilia kupanda kwa bidhaa. Je, serikali inaona nini?
Mikopo kwa sekta binafsi imeongezeka kutoka asilimia 3.3 mpaka asilimia 10.
Na msikilizaji, kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Hawa Bihoga katika safu hii ya uchambuzi. Moja kwa moja msikilizaji, tunaanzia hapa Ulaya katika mzozo wa Ukraine ambapo idadi ya watu waliokufa kutokana na mashambulizi yaliyofanyika usiku wa kuamkia leo na mapema leo asubuhi katika mji mkuu wa Ukraine Kiev imefikia wanne, huku kansela wa Ujerumani Olaf Scholz akisema kuwa njia zote za kidiplomasia zinapaswa kufunguliwa kwa lengo la kusitisha mapigano. Taarifa zaidi kuhusu yanayoendelea kuhusu mzozo huo wa Ukraine na Urusi, mwenzangu Grace Kabogo anaarifu.
Meya wa mji wa Kiev Vitali Klitschko ameeleza hayo na kuongeza kusema kuwa timu ya uokozi bado inaendelea kuuzima moto kuanzia mapema leo asubuhi. Amesema siku ya leo imekuwa ngumu na hatari, kwani mji wa Kiev ni moyo wa Ukraine na utalindwa.
Kwa kuzingatia uamuzi wa amri ya kijeshi kuanzia leo Machi 15 saa 4 usiku tunaweka marufuku ya kutoka nje usiku mjini Kiev. Unaweza tu kwenda nje kutafuta makazi. Marufuku itafanya kazi hadi saa 1 asubuhi ya Machi 17. Hivyo nawataka wakazi wote wa Kiev kujiandaa kutokana na ukweli kwamba watalazimika kubaki nyumbani kwa siku mbili.
Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Nikolai Patrushev amesema operesheni ya kijeshi nchini Ukraine inaenda kama ilivyopangwa. Patrushev pia amedai washauri wa Marekani nchini Ukraine wamekuwa wakiisaidia nchi hiyo kutengeneza silaha za kemikali. Takriban magari 2,000 ya raia yamefanikiwa kuondoka kwenye mji uliozingirwa wa kusini mashariki mwa Ukraine wa Mariupol kupitia njia za kiutu za kuwaondoa raia. Maafisa wa baraza la jiji hilo wamesema magari mengine 2,000 yanasubiri kuondoka kwenye mji huo. Hata hivyo, taarifa hiyo haikufafanua zaidi idadi ya watu waliokuwemo ndani ya magari hayo. Magari mengine 160 yaliondoka jana Jumatatu. Mashambulizi makali ya Urusi yamesababisha wakazi 400,000 kukosa maji salama ya bomba pamoja na mashine za kuleta joto ndani ya nyumba. Pia yamesababisha uhaba wa chakula. Zaidi ya wakazi 2,100 wameuawa kwenye mji huo tangu Urusi ilipoivamia Ukraine Februari 24. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC imesema hali kwenye mji wa Mariupol bado ni mbaya na kwamba haikuweza kupeleka misaada kwenye mji huo. Kwa mujibu wa kamati hiyo, maelfu ya watu bado wanateseka. Shirika la Umoja wa Mataifa la wahamiaji IOM limesema watu milioni 3 wameikimbia Ukraine tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo, huku nusu ya hao wakiwa watoto. IOM imesema leo katika takwimu za hivi karibuni takriban mtoto mmoja anakuwa mkimbizi kila sekunde. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF James Elder amesema kwa wastani kila siku katika siku 20 zilizopita nchini Ukraine zaidi ya watoto 700,000 wamekuwa wakimbizi. Elder amesema hiyo ni sawa na kila dakika 55, akisisitiza kwamba mgogoro huu katika suala la kasi na viwango haujawahi kushuhudiwa tangu vita kuu ya pili ya dunia. Aidha, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema leo kuwa njia zote za kidiplomasia zinapaswa kuwa wazi wakati ambapo Ulaya inajaribu kumaliza mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Scholz amewaambia hayo waandishi habari baada ya kukutana na Mfalme Abdullah wa Jordan mjini Berlin. Kansela huyo wa Ujerumani pia ameipongeza hatua ya viongozi wa Poland, Jamhuri ya Czech na Slovenia kuizuru Ukraine. Mawaziri wakuu wa nchi hizo wanakwenda Kiev leo kama wawakilishi wa Umoja wa Ulaya kukutana na Rais Volodymyr Zelensky na Waziri Mkuu Denis Shmyhal. Pia mfuko wa msaada wa Umoja wa Ulaya unatarajiwa kuwasilishwa kwa Ukraine.
Shukran sana Grace Kabogo kwa katika hayo uliotukusanyia yanayohusiana na mzozo wa Ukraine. Tuelekee sasa huko Afrika Mashariki ambapo wajumbe wa chama cha UDA wamemuidhinisha naibu rais William Ruto kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu nchini Kenya utaofanyika tarehe 9 mwezi Agasti mwaka huu. Ruto sasa Na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu. Shisia Wasilwa anasimulia zaidi.
Ruto alipokewa na mkewe Rachel pamoja na maafisa wakuu wa chama cha UDA mwendo wa saa 5 kasorobo katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani uliokuwa na yamkini wajumbe 5,000 waliokuwa na mavazi ya manjano na kijani. Baadaye aliidhinishwa na wajumbe 4,350 wa UDA bila ya kupingwa kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao kwenye hafla iliyofanyika faraghani. Kiunzi cha pili cha Ruto sasa, baada ya kukabidhiwa jukumu la kuipeperusha bendera ya chama hicho, ni kumchagua makamu wake, ikizingatiwa kuwa jamii za Mlima Kenya na Magharibi ya Kenya zinakimezea mate kiti hicho. Rigathi Gachagua na Musalia Mudavadi wa ANC wanapigiwa upatu wa kiti hicho. Akipokea ridhaa hiyo, Ruto aliutaja utawala wa chama cha Jubilee kama uliopoteza mwelekeo katika kipindi cha pili. Rais Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga waliweka kando tofauti zao na kuanza kushirikiana, hali iliyomtenga Ruto katika masuala ya uongozi na kumlazimisha kuanzisha chama chake.
Today, I know
Leo ninajua bila ya shauku ya kwamba wakati umefika wa kuwakilisha walalahoi. Wakati umewadia wa kufika mwisho wa safari na kuweka walalahoi kwenye meza ya maamuzi.
at the decision-making table.
Naibu rais ambaye amegeuka kuwa hasimu mkubwa ndani ya serikali anayohudumia alikabiliwa na washindani wawili kwenye kiti hicho katika uteuzi chamani. Nancy Wanjiru mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu na Orina Jafanei. Hata hivyo, Nancy na Orina hawakufaulu baada ya kukosa fedha za kulipa kuwania. Walihitaji shilingi nusu milioni kama shuruti la chama. Johnston Muthama ni mwenyekiti wa chama cha UDA.
Kwa umri sisi ni mwaka moja na nusu, lakini kwa matendo na umaarufu umri wetu ni miaka 50, na hii imetokana na juhudi za wananchi wa Kenya.
Huku akiwatetea wanyonge, Ruto aliutaja uchaguzi mkuu ujao kuwa utakaoshindaniwa kati ya walalaheri dhidi ya walalahoi. Aliwakosoa wapinzani wake kwa kuwa na kiu ya uongozi ili kubadilisha katiba na kugawana madaraka. Mpango wa maridhiano wa kitaifa ulilenga kupanua nafasi za uongozi ili kuwakilisha makabila yaliyoko Kenya. Hata hivyo, bunge lilishindwa kupitisha mswada huo. Zikiwa zimesalia siku 146 kwa uchaguzi mkuu kufanyika nchini Kenya, mwelekeo wa jinsi uchaguzi huo utakavyokuwa umeanza kudhihirika, huku homa ya uchaguzi ikiendelea kusambaa kote. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Na msikilizaji, kutoka katika siasa za Kenya tukautazame uchumi nchini Tanzania, ambapo serikali nchini humo kupitia Wizara ya Fedha na Mipango imesema kuwa kipindi cha mwaka mmoja chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan kimekuwa na mafanikio makubwa ya kiuchumi, hasa katika maeneo ya ongezeko la mikopo kwa sekta binafsi, fedha za kigeni. Hata hivyo, hayo yanakuja wakati kukiwa na malalamiko makubwa miongoni mwa wananchi kutokana na kushuhudiwa ongezeko la bei ya bidhaa lisilo la kawaida kwa kipindi cha hivi karibuni. Mwandishi wetu Veronica Natalis kutoka Arusha anayo taarifa zaidi.
Waziri wa Fedha na Mipango nchini Tanzania Mwigulu Nchemba ameyasema hayo leo katika mkutano wake na wahariri wa vyombo vya habari uliofanyika jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania, ikiwa ni utaratibu wa kila wizara wa kutoa taarifa kwa wananchi kuhusu mafanikio ya Rais Samia kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu aingie madarakani mwezi Machi mwaka 2021 baada ya kifo cha mtangulizi wake Dr. John Pombe Magufuli. Wizara hiyo inasema kwamba baada ya kuingia kwa janga la korona, uchumi wa Tanzania uliporomoka zaidi kutoka asilimia 7.0 mpaka kufikia asilimia 4 na baadaye kupanda tena kufikia asilimia 4.8 kwa mwaka 2020, na kwa sasa kiwango cha uchumi kimepanda mpaka kufikia asilimia 4.9 huku matarajio yakiwa ni kupandisha uchumi mpaka kufikia asilimia 5. Hayo yanaelezwa kufanyika kutokana na uwekezaji wa kimkakati uliofanywa na serikali katika maeneo mbalimbali yakiwepo ya nishati, maji, afya, elimu na ujenzi. Kuhusu ongezeko la mikopo kwa sekta binafsi, Waziri Nchemba amesema.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mikopo kwa sekta binafsi imeongezeka kutoka asilimia 3.3 mpaka asilimia 10. Maana yake kuna shughuli zimefanyika huko kwenye sekta binafsi, na kama kuna shughuli zimefanyika kwenye sekta binafsi, maana yake ajira zimeongezeka huko kwenye sekta binafsi, na kama ajira zimeongezeka kwenye sekta binafsi, maana yake hilo ongezeko linagusa mpaka familia ya mtu mmoja mmoja. Hili ni jambo kubwa ambalo ni la kulipongeza.
Hata hivyo, kumekuwa na malalamiko ya kupanda kwa bei za bidhaa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, hali ambayo wananchi wanaitafsiri kwamba ni kupanda kwa gharama za maisha.
Kwa majina naitwa Charles Mwita. Ni kweli bidhaa sasa hivi zimepanda bei, zimepanda sana. Sasa kama mafuta zimepanda sana, yaani mafuta sasa hivi hayashikiki.
Mimi naitwa Felista Richard. Mchele ambao kilogramu moja ilikuwa inauzwa kwa shilingi 1800, sasa hivi ni shilingi 2400, 2200.
Akijibu hoja hiyo, Waziri Nchemba amesema vitu vinapanda bei kutokana na majanga ya kidunia kama vile janga la COVID-19 na vita vinavyoendelea hivi sasa vya Urusi na Ukraine.
Kwa hiyo mnaweza ukaona ukienda kwenye diesel ilikuwa 1,200,000 kabla ya COVID. Ilivyofika COVID ikawa 1,400,000. Miezi mingapi hizi, wiki ngapi hizi za vita, imeshafika 2,500,000 diesel. Kule inakotokea. Jamani, diesel haitoki Singida, kule inakotokea.
Kikao hicho kimewashirikisha wahariri na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali. Veronica Natalis, DW, Arusha.